Kabisa, so hatuko mahali pazuri, hatuko mahali pazuri kabisa. Tuombe, tuombee nchi yetu ya Kenya, kuombea tu nchi ya Kenya kabisa. We are not in a good place. Hatuko mahali pazuri, ninawaambia, I'm telling you the truth, hatuko mahali pazuri. Wale watu ambao wana celebrate ile vitu inafanyika, I'm sorry, mfai kucelebrate upona. We need to pray because tusipoomba hata hii uchaguzi inakuja 2027 it will not be as usual. Haitakuwa uchaguzi ya amani, itakuwa uchaguzi ya kuvurukana, kwa sababu sasa watumishi wa Mungu wameacha shetani ana dominate. Yani shetani ametembea kona zote, ametembea mpaka kwa opposition, ametembea mpaka kwa familia za watu. Watu wameacha Mungu, watu wanaenda kanisani kutafuta tu pesa, watu wanaenda kanisani kutafuta miracle, watu wanaenda kanisani kutafuta mafuta, watu wanaenda sana, they are not praying for their children. Yani hamuombi, mnaenda kupewa mafuta, mnaenda kwa soko, mnaweka kwa vyakula, mnafanya hizo vitu, achana nazo. Hiyo ni uchawi, mambo leo, achana na hizo vitu, mtachomeka bure, mnachomeka na hizo vitu. Hizo vitu hakuna mahali zinawapeleka. Watu waokoke, wakiri Yesu ni Bwana, waokoke, Yesu akae ndani yao, wafanye miracles, wafanye kazi ya Mungu, wahubiri, waombee watu wapone. Mimi nikikuombea kama wewe ni mgonjwa utapona, sitakuwekea mafuta. I'm promising you, siwezi kupatia mafuta and I'm 100% sure nikikuombea you will be healed because I'll command sickness to come out. That's we need, we just command by the power of God. We don't use those powers ambayo mnasema mafuta ya nini? Mafuta mtu ako Amerika, unafaa kumwombea. Utamwambia aende Amerika anunue mafuta? Hmm. Unamwambia aende supermarket anauka kama hakuna anointing oil. Sasa mtu aka Amerika unamwambia ndakuombea mafuta, utamtumia na ndege, utamtumia na nini? Huyo mtu ako mbali, anahitaji your prayer. Amekuwa mtu wako na yako kwa nje yenye watumia anointing oil. Hata hiyo nje labda hakuna anointing oil, inakuwa tu Kenya peke yake. Unamwambia kwamba nitakuombea na mafuta, utamwambia aje na mafuta? Kwani Mungu anapatikana kwa mafuta? Mungu hapatikani kwa prayer. Mungu hapatikani ndani ya mtu. Mungu anakaa ndani ya roho ya mwanadamu. Mungu atakaa ndani ya chupa. Biblia kuambia kwamba the spirit of God stays inside you. It doesn't stay in the bottle of water and everything that you are doing, you people. Mnaopotea, ndio maana shida zimekuwa mingi. Ndio mnaona watu wanateseka. They don't know about God. Watu wanatangatanga, anatoka kwa hii maombi anaenda kwa hii. Yaani hata vitu zimeharibika kwao mpaka wakanga wanaofukuza na hata bado anaendelea kutumia pesa. Umetumia pesa mingi, hiyo pesa unatumia, why can't you just go for prayer? Only deliverance and utoe sadaka at once. Sadaka ya burnt offering haitolewangi kila wakati. Unafaa kutoa tu mara moja, ufanywe deliverance mara moja. Hizo vitu zinatoka, una lay foundation yako na Mungu na maisha yanaanza kuwa mzuri. Una hata kutoa tu offering peke yake. Sasa umetoa sacrifice, alafu tena ukuja utoa offering. Alafu unatoanga kila wakati. Unapoenda unatoa kila wakati. Unapoona mtu anauza maji anakuuzia maji ya 30 bob, mtu anakuuzia 200. Juzi umeona wengine wanarokota mchanga ya prophet mwingine, anatembea chini anakanyaka, wanarokota. Nani alikwambia hapo mahali amekanyaka kuna Mungu? Who told you? Mahali Yesu alikanyaka huko Israeli, miguu pili kwa miguu yake pati iko, lakini wahi wana Waisraeli wakienda kukaa hapo ati wanapata uponyaji? Hakuna kitu kama hii, my people. I'm telling you the truth. Yesu alitembea juu ya maji. Petero alijaribu kutembea juu ya maji, alishindwa. Huyo mtu mwenye wanarokota mchanga kwake, wanarokota akitembea, nisiwezi mnemu kwa sababu nataka kuharibu jina zao. Mwenye arokota mchanga, unaenda kurokota kwa mchungaji wa acha kuambia urokota, wewe umerokota, ati unaenda naye kwa nyumba. Hiyo mchanga unapeleka wapi? Hii mchanga hata hakuna kitu itakusaidia. Huyu mtu mwambie aende atembee juu ya maji. Akitembea juu ya maji hivi, I know that mchanga yenye amekanyaka it is also very powerful. Kwa sababu Petero alijaribu kutembea akaamuka, Yesu akamshika mkono. Kwa sababu gani? Ile vitu forces yenye ziko nyuma yetu haziwezi kuruhusu kufika destiny fulani. Unakuta kwamba mtumishi wa Mungu anafanya kitu, anakuambia kwamba niko na upako, shika nguo yangu ukapone, shika nguo yangu upate miujiza. Lakini ukimpeleka kwa maji atembee juu ya maji, hawezi tembea kwa sababu there are some foundation that are fooling you. Ndio unaona Mungu anakuonyesha vitu vingine hatuwezi fanya because we are under curse of sin. Ndio unaona vitu vingine we cannot do. Si ati hatuwezi, but God cannot give that direction to people. Watu wengine wakitembea, mtu atembee tu juu ya maji, hata saa hii watu watasema ni Yesu, hawatajua ni mtu. Yaani bishop mmoja tu atoke tu atembee Indian Ocean kutoka juu mpaka chini, watasema ghost, watasema hii ni shetani. Hivyo tu ndio watasema. Sasa tumezoea tu hizi vitu za kuona na macho. Tafadhali wachana na hizo harakati. Wale watu walichukua mchanga ya mtumishi wa Mungu akikanyaka chini. Hiyo mchanga hakuna mahali mnaenda kufanyia. You are tayari mnaanza kuabudu hiyo mtu. Na hiyo ndio shida, mahali shida yenu imeanzia. You are now creating a different covenant with God. Yaani umeanza kufanya vitu vingine. Umetoka sasa, umetoka laini kabisa. Ndio mnafanya sasa, tunaanza kuangalia kuona the false prophet. Sasa mnafanya mchungaji wenu anakuwa false prophet because of you people. Kwa nini mnaenda hiyo njia? Kwa nini mnaabudu huyo mtu? Kwa nini mnapigia huyo mtu magoti? Kwa nini mnachukua mchanga ati mnaenda naye kwa nyumba? Hiyo mchanga mnaenda kufanyia nini?
Mnaenda kukaa nayo, mnaenda kukula, mnaenda kufanyia. It is not a miracle for the man of God kukanyaka chini, because we are all here, tunatembea chini. Hakuna mtu anatembeanga juu. Ule mwenye anafanya tu miracles is only the one that who is come from up. Biblia ikatuambia kwamba no one is perfect unless the one that came from heaven. Sisi tulitoka mbinguni wapi? Hakuna mtu ametoka mbinguni, my dear friends. Kila mtu amesaliwa na mama na baba na akaapa duniani. Ni Yesu peke yake ninasikia alisaliwa na Roho Mtakatifu. Yohana hata sijui kama alisaliwa. Yohana sikusikia Biblia ikisema kwamba alisaliwa na Roho Mtakatifu. Yohana Mbatizaji alisaliwa tu kawaida. Alikuwa na baba, alikuwa na mama. Na ndio unaona hata yeye mwenyewe alikuja akafika mahali akaogopa Yesu, akasema huyu ni mkuu kuniliko. Lakini Yesu akamwambia no, wewe fanya kazi yenye ulipewa, kwa sababu Mungu alikuwa ameanoint Yohana mapema akiwa ndani ya tumbo ya mama yake. Ndio unaona Yohana akikufa alizikwa. Na hakuna Biblia tuambie kwamba Yohana kaburi lake lilifufuliwa. Hatujaambiwa kwamba kaburi ya mama yetu Maria mwenye alibeba mimba ya Yesu, hatujaambiwa kama lilifufuliwa, alifufuka. The only man ambaye Biblia inasema kwamba after death alifufuka is only about Jesus. Ndio naambiwa kwamba walienda wakaangalia kaburi yake haina mtu. From there sijawahi sikia kaburi la mtu mwingine, hata mitume akina Isaya, akina Joshua, akina Musa, hakuna mahali tumeambiwa kwamba kaburi lake lilifunguliwa. And mahali these people are still lying in the hands of God. Yani still mwili yao iko chini imelala. Wakati Yesu atakuja tu watavalishwa tu, kwa sababu already are in heaven. Wanaweza kuwa wamepita hiyo kiwango wameenda, lakini miili yao imelala tu. Wakati Yesu atakuja itafufuliwa. Na wale watu ambao walikufa kwa Yesu watafufuliwa kwa sasa pia. Mtu mwenye najua tu alienda mbinguni, vile kaambia kwamba ni Elisha, alipendezwa Mungu na akaenda mbinguni. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Enoch, anjui Enoch kama ni nani. Kuna walikuwa wawili walienda mbinguni. Walienda, lakini wakati walienda walifika katikati na Mungu akabadilisha mavazi yao, akabadilisha mwili. So huwezi enda na hii mwili yenye uko nayo mbinguni. Lazima hii mwili irudi hapa chini uende. So ya Elisha hii kuenda hiyo yote ilifika mbinguni huko juu ikabadilishwa, Mungu akaibadilisha, akaenda na mwili ya mbinguni. Mbingu na dunia ni vitu mbili tofauti. Yenye inafanyika duniani sio vile inafanyika kiroho. Na inafanyika mbinguni ifanyika duniani. They are two different things because Satan dominates on the world but God sits in heaven. So kuna vitu mbili, ndio hii dunia iko na mateso, iko na magonjwa, iko na shida. It's not about God, it's about our sins. Ndio naona tunapitia. So we are still in the wilderness until we come to the end. So wacha niwaombee na najua Mungu atawatendea. Baba yetu my Father ni asante, na wewe ndio Mungu na ukabaki kwa Mungu. Naomba kibali na neema yako my Father kwamba uonekana. Na Mungu my Father, naomba ya kila mmoja ambaye anasikia siku ya leo my Father, kwa njia ambayo ilikuwa imekwama kwake, kama ni magonjwa my Father, naifunga niking'oa nikilaani katika jina la hai. Baba, naomba kwamba ingilia katikati ya maisha yao my Father, fungua njia sawa, wenye wako kwa ndoa, fungua njia sawa, kakae na amani. Na Mungu wetu my Father, nchi yetu ya Kenya naiweka chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu. Nikiita malaika wako mbinguni my Father, malaika Mikaeli my Father, Gabrieli wakashuka my Father kona zote za nchi ya Kenya. Na Mungu, cherubini ambayo uliweka katika kitabu ya Genesis my Father, katika lango in the east gate. Mungu wa Israeli, ukaniambia kwamba uliweka cherubini my Father katika shamba la Eden my Father, wamekaa katika east gate wanachunga ile my Father ile hekalu. Baba yetu, naomba kwamba tumana tena cherubini my Father katika nchi yetu ya Kenya my Father, kuanzia kushoto, kulia, kaskazini na kusini. Kona zetu za nchi ya Kenya my Father, nitamkia nguvu za Roho Mtakatifu, nikitamkia upako wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninafunga vita my Father za kiroho, nafunga vita za damu za kumwaga damu, nafunga vifo za kikafla, nafunga abduction my Father ya kikafla. Baba yetu, maroho zote ambazo zimeingilia katikati wa watu wetu wa serikali my Lord, naombea kwa president wetu my Father Ruto my Father, Samoei Ruto mahali alipo, nikiombea jamii yake, naombea watoto wake, naombea watu wote my Father ambao wanafanya kazi chini yake, viongozi wote my Father, naombea magavana wote, naombea my Father serikali kwa jumla my Father, na serikali yetu kuu my Father, na police station zote my Father, kila department my Father katika anga ya serikali in the government. Mungu wangu, naombea wote Mungu, nikiomba kwamba ingilia katikati, ukatumane my Father mtu mmoja ambaye ataleta watu pamoja my Father, akakuja akaunganishe wakakuwa kitu moja. Na Mungu, naombea opposition my Father, ambaye Mungu wa Israeli, Biblia ikaniambia kwamba opposition iko hapa duniani, ilianzia mbinguni. Wakati shetani alipingana na nguvu za Mungu, akapingana, hapo ndipo kulikuwa na opposition my Father, na ikasemekana kwamba hapa duniani iko. Mungu, tunaombea kwamba my Father ukasimame na Gachagua, simama na timu yake, simama na kina Sifuna, simama na ODM, simama na wale watu my Father ambao wako opposition my Father, hizo vyama zote. Baba, naombea Mungu, rango zote ziko katikati yao my Father, ondoa na ukaleta uhusiano ulio bora, wakapendane. Ninatuma roho my Father ya kupendana, roho my Father ya kuwaleta pamoja, nina connect the spirit kwamba Mungu my Father, itafika siku Mungu wa Israeli, kabla election ya 2027 watakuwa wamekaa na watakuwa wameelewana my Father, na itakuwa ni kikombe watakuwa wameweka mbele yetu. Mungu, naomba nikiwa na imani kwamba inaenda kutendeka before 2027. Na Mungu wetu my Father, naomba kwa ajili ya utulivu my Father katika nchi yetu ya Kenya, kwa ajili ya utulivu ya siasa. Mahali popote kuna vita my Father, ondoa my Father, leta urejesho ulio bora, wache watu wakaelewane. Ninajua Wanapishana kwa ajili ya mamlaka, lakini Mungu ndiye anapeana mamlaka. Ninajua kwamba hata 2027 wewe mwenyewe umejua ni nani atakalia kiti ya president. Hata 2027 umejua ni nani atakuwa deputy, my glory. Hata 2027 umejua viongozi, hiyo cabinet itakuwa namna gani. Mungu wangu umeset cabinet, my Father, naomba kwamba